AFRIKA KUSINI yasema kumkamata Putin ni kutangaza vita dhidi ya Russia. Rais Cyril Ramaphosa AFRIKA KUSINI amesema kuwa jaribio lolote la kumkamata Rais Vladimir Putin atakapotembelea AFRIKA KUSINI litakuwa ni tangazo la vita dhidi ya Russia. Rais Ramaphosa ametoa onyo hilo zikiwa zimesalia wiki kadhaa kabla ya mkutano wa BRICS kufanyika Johannesburg, ambapo rais wa Russia amealikwa. Lakini iwapo Rais Putin ataondoka katika ardhi ya Russia, atakabiliwa na hati ya kukamatwa iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Hati ya kukamatwa Rais Vladimir Putin wa Russia iliyotolewa na ICC kiufundi ina maana kwamba AFRIKA KUSINI italazimika kumzuilia Putin baada ya kuwasili kwenye mkutano wa kilele wa BRICS baada ya mwaka huu. Lakini nchi hiyo imetangaza wazi kuwa kiongozi huyo wa Russia atakaribishwa kwa furaha na bashasha nchini AFRIKA KUSINI. Katika miezi hivi karibuni, Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ilitoa hati ya kukamatwa Rais Vladimir Putin kwa kisingizio cha kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Moscow daima imekuwa ikikanusha tuhuma dhidi ya majeshi ya Russia katika vita vinavyoendelea huko Ukraine. Rais Cyril Ramaphosa AFRIKA KUSINI amewahi kunukuliwa akisema kuwa nchi yake itatoka katika Mahakama ya Kimataifa ya Jinai kutokana na mahakama hiyo kutoa hukumu zake kiupendeleo na kutokana na kutolewa hati ya kukamatwa Rais Vladimir Putin wa Russia. ICC ni mahakama ya kwanza ya kudumu ya kimataifa ya kushughulikia uhalifu wa mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa kivita na uhalifu wa uchokozi. Makao yake makuu ya mahakama hiyo yako The Hague, Uholanzi. Mara kwa mara mahakama hiyo inalaumiwa kwa kukubali kuburuzwa na madola ya magharibi na kuendesha siasa za kindume ya kuwili katika hukumu zake. Kwingineko, Korea Kaskazini imevurumisha makombora kujibu uchokozi wa Marekani. Korea Kaskazini imeweza kurusha makombora mawili ya ballistic kuelekea bahari ya Mashariki kujibu chokochoko za Marekani. Shirika la habari la Yonhap limeripoti kuwa Pyongyang mapema Jumatano imefyatua makombora mawili ya ballistic yaliyodondoka katika bahari ya Mashariki, yaani bahari ya Japan, kama jibu kwa hatua ya kichokozi ya Washington ya kutuma nyambizi iliyosimikwa silaha za nyuklia katika bahari ya Korea Kusini. Mkuu wa majeshi ya Korea Kusini amethibitisha habari za kuvurumishwa makombora hayo na kueleza kuwa yamefyatuliwa kutoka eneo la Sunan viungani mwa Pyongyang, pwani ya mashariki ya nchi hiyo, na kudondoka katika bahari ya Japan. Japani pia imethibitisha habari hizo za kuvurumishwa makombora ballistic na Korea Kaskazini, hatua ambayo Pyongyang inasema ni mwendelezo wa majaribio ya silaha zake kujibu hatua ya US ya kutuma silaha za nyuklia Korea Kusini na luteka za kijeshi za mara kwa mara zinazofanywa na Washington na Seoul. Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kustawisha uwezo wake wa silaha za makombora tangu ilipokwama mazungumzo ya kushinikiza itokomeze silaha zake za nyuklia na makombora ballistic mkabala wa kupunguzwa vikwazo vilivyolemaza uchumi wa nchi hiyo. Korea Kaskazini imesema itatoa jibu muafaka kwa makubaliano ya hivi karibuni baina ya Washington na Seoul ya kuiruhusu Marekani kutuma manuari zilizoshehenezwa kwa silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Wakati hayo yakiendelea, ni kwamba Waingereza wengi wanaamini walikosea na wamefeli kujitoa AU, yani Brexit. Waingereza wengi wanaichukulia Brexit, kujitoa katika Umoja wa Ulaya, kuwa ni uamuzi usio sahihi na uliofeli. Uingereza ilijiondoa rasmi katika Umoja wa Ulaya Januari 31, 2020 baada ya kura ya maoni iliyofanyika mwaka 2016 ya kuamua kujitoa au kubaki katika umoja huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la ISNA, matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na taasisi ya YouGov yaliyotolewa Jumanne yalionyesha kuwa asilimia 57 ya Waingereza wanahisi Brexit ni tukio lisilo sahihi. Kulingana na watu hao, Brexit haijaleta taadhira yoyote chanya ya kiuchumi kwa nchi hiyo. Kwa upande mwingine, asilimia 32 ya walioshiriki kutoa maoni yao wamesema wanaamini Brexit ilikuwa hatua sahihi. Asilimia 55 ya waliohojiwa wamesema iwapo kura ya maoni kuhusu Brexit itarudiwa, watapiga kura nchi yao ibaki katika Umoja wa Ulaya, huku asilimia 31 wakisema watapiga kura ya kujiondoa tena katika Umoja wa Ulaya. Asilimia 63 ya watu waliotoa maoni yao katika uchunguzi huo wa maoni uliofanywa na taasisi ya YouGov sasa hivi wanaichukulia zaidi Brexit kama uamuzi wa kufeli na kuharibikiwa kuliko kuwa na mafanikio kwa Uingereza. Utafiti wa YouGov umeonyesha pia kuwa ni asilimia 12 tu ya waliohojiwa wamesema kujiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya ilikuwa hatua ya mafanikio, huku asilimia 18 wakisema hatua hiyo haikuwa ni mafanikio wala ya kufeli. Mnamo mwezi Mei, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alidai kuwa Brexit imeleta manufaa ya kiuchumi kwa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Habari za uongo kuhusu Moscow na Washington zinazodaiwa kuijadili Ukraine zinaendelea kuenea, ikiwa ni pamoja na miongoni mwa njia nyingine kama njia ya kuivuruga Urusi kutoka ndani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameiambia televisheni ya Channel 1 Jumatano. Hapo awali Urusi ilikanusha madai ya uongo kwamba mnamo Aprili maafisa wa Amerika walifanya mazungumzo ya siri juu ya Ukraine na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Lavrov hajafanya mazungumzo ya orodha ya pili au ya tatu kama vyombo vya habari vya Marekani vilivyosema na mtu yeyote aliye kwenye makubaliano na Ukraine. Hizi ni hadithi za uongo na hii ilifanyika kwa maksudi. Pamoja na mambo mengine, mada hii itakuwa ya kila mara kwa madhumuni ya kutuvuruga kutoka ndani, mwanadiplomasia wa Urusi alisema. Hapo awali mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa utawala wa Biden haujatuma ishara zozote kuhusu Ukraine kupitia wataalam kwa Lavrov wakati wa ziara yake mjini New York mwezi Aprili. Wakati hayo yakiendelea kujiri katika vyombo mbalimbali vya kimataifa huko katika bara la Asia na katika bara la Ulaya, vinasema Urusi inapanga kuongeza usafirishaji wa ndege za kivita kwa kizazi kipya cha tano kwa vikosi vyake. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin amenukuliwa akisema mnamo Jumanne, alisema Urusi inapanga kuongeza usafirishaji wa ndege za kivita za kizazi cha tano. Mkuu wa serikali ya Urusi aliliambia baraza la uratibu juu ya kukidhi mahitaji ya vikosi vya jeshi la Urusi mnamo Jumanne. Alisema kuwa moja vipaumbele vya halmashauri ni kuhakikisha agizo la ununuzi wa serikali linatekelezwa kwa wakati. Aliongeza kuwa kwa mfano, mwishoni mwa mwezi ujao watengenezaji wa ndege walikabidhi kundi jingine la ndege mpya ya Su-35S kwa Wizara ya Ulinzi. Ndege zaidi tayari zinatengenezwa. Kwa kuongezea, waziri mkuu aliongeza kuwa Uralvagonzavod tayari imewasilisha kundi lake lililopangwa la T-90M Proriv na T-72B ZM. Akinukuliwa anasema biashara imepata kasi kubwa katika mwaka uliopita, zaidi ya mara tatu ya uzalishaji wake katika kipindi kilichoripotiwa. Magari ya kivita ambayo wanayatengeneza yanahitajika hasa kwa ajili ya kutimiza majukumu ya operation maalum ya kijeshi. Ndege ya Su-57 ni ndege ya kivita ya Kirusi ya kizazi cha tano yenye kazi nyingi iliyoundwa kuharibu kila aina ya malengo ya anga ya msingi na ya nje. Ndege hii ina kasi ya ajabu ya kusafiri na mifumo mingineyo iliyoboreshwa zaidi. Kwingineko, mashambulizi ya Kiukraine yatakuwa polepole na bei yake itakuwa ya juu, mwenyekiti wa pamoja wakuu wa majeshi General Mark Milley amesema Jumanne. Anasema nadhani kuna mapigano mengi yamesalia kwenda na nitabaki na tuliyosema hapo awali. Hii itakuwa ndefu, itakuwa ngumu, itakuwa mwagaji damu, Milley alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Pentagon baada ya mkutano wa kikundi kazi cha magharibi juu ya usafirishaji wa silaha kwa Ukraine. Alisema wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine vimekuwa vikifanya majaribio bila mafanikio katika mashambulio hayo tangu Juni 4, ikiwa ni pamoja na eneo la Zaporizhzhia. Rais Vladimir Putin alisisitiza kuwa jeshi la Ukraine limeshindwa kupata mafanikio yoyote katika eneo lolote. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, hasara ya Ukraine imezidi wanajeshi 26,000 tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Umesikia hichi ambacho kinaendelea kuhusu rais wa Marekani Donald Trump, ambapo kupitia Fox News yako mambo mbalimbali ambayo amenukuliwa akiweza kuyazungumza, ambapo kubwa zaidi kwa sasa anakabiliwa na kesi, lakini yeye anasema akiwa rais anaweza kuzishawishi Urusi na Ukraine kusuluhisha mzozo huo. Kumbuka Donald Trump, ipo skendo ambayo ilikuwa ikisambaa kwamba aliingia madarakani kupitia nguvu ya Urusi. Trump anasema hivi, kama unavyojua ninaelewana sana na rais wa Ukraine Vladimir Putin. Ningemwambia Putin lazima utulie. Ningemwambia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky lazima utulie. Ningemwambia mmoja utapakia pesa, ningemwambia mwingine hutapata pesa yoyote. Ningepata suluhu ndani ya saa 24. Alisema hivyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.